Kwa majina naitwa John Emmanuel Sabuni, nasoma kidato cha tano katika shule ya sekondari Unyanyembe iliyoko mkoani Tabora. Mimi ni golikipa wa mpira wa miguu katika timu ya shule ya Unyanyembe. Na ningependa kusema kwamba kwenye game ya leo ambayo tumecheza ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo tumeshindwa kuvifanya ndani ya uwanja. Ikiwemo tumetengeneza chance nyingi, lakini kwa bahati mbaya striker wetu hawakuweza kutumia nafasi hiyo. Kwa wenzetu hawajatengeneza nafasi nyingi, lakini chance moja tu waliopata kwa ni mkwaju wa penalty, basi ndio wametumia hiyo hiyo, ndio wametuadhibu. Kwa hii hayo ndio machache kwa jinsi gani tumeshindwa kuchukua ubingwa. Kikubwa cha kumwambia mwalimu pamoja na wachezaji ni kwamba tusikate tamaa. Mashindano yapo, bado tuna mwaka mmoja kujipanga, tunaweza kujipanga sababu sisi binafsi yangu mimi naamini sisi tunajua. Kwa kuwa bado hatujajua vizuri, lakini mimi naamini tunajua kwa level yetu. Kwa mimi naamini kwa msimu ujao tunaenda kucheza tutakuwa mabingwa na hakuna mtu yoyote yule anaweza kutuzuia. Ambacho nimeki experience hapa, kiachana mambo ya sport, hapa kuna baridi sana, kuna baridi kali mno. Na kitu kingine, nikirudi kwenye masuala zima la sport, viwanja vyao haviko bora. Ile viwanja vimetengeneza injury nyingi sana.
Kwa jina naitwa Happiness Fabian, natokea shule ya Unyanyembe form 5 mkoa wa Tabora. Nimetambulisha shule yangu. Kingine yani watuongezee walimu wa kuweza kutufundisha zaidi, sisi tuweze kuimprove katika michezo. Historia yangu kwa ufupi, nimeanzia darasa la 7 tangu mwaka 2019 mpaka hivi leo nashiriki kuanzia ligi ya taifa hadi kimataifa. Hata napenda kwanza namshukuru kwa kuweza kunifundisha. Pia najua kuna vijana wengine ambao bado ana train huko. Mafanikio yangu cha kwanza mpaka hivi leo, kuna timu ambayo naichezea ambayo iko Zanzibar inaitwa KVZ. Inanilipa kila mwezi. Hata hivyo nimefanikiwa kuingia kwenye timu ya taifa ya hapa Tanzania.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.